Napenda kutoa ushuhuda huu mfupi.
Ndio.
Nikawa nimefanyiwa maombi.
Ndio.
Baada ya hapo kunifanyia maombi, ukaniambia umefanya biashara, nikasema nimefanya biashara kwa muda mrefu bila mafanikio. Wewe unahitaji nini? Nikasema nahitaji kufanya biashara. Biashara gani? Nikasema biashara yote itakayoniingizia kipato, kwa sasa nina kigawa kidogo kidogo kule nyumbani. Naomba tu niendelee kufanya hiyo biashara na zinginezo zitazopatikana.
Ndio. Ndio.
Basi ukawa umenifanyia pale maombi. Napoondoka kule nyumbani niliacha mume wangu akiwa alikuwa na hela mle ndani za ambao ulikopeshwa na vijana. Nilipofika huku nikamwambia naomba unipe hata 300,000, ninaporudi nyumbani nirudi na vitenge. Akasema kwa hilo mimi siko tayari. Mimi kwa sasa nataka kununua mahindi, mwaka huu kuna njaa, ninunue mahindi na alizeti.
Ndio.
Nitunze ndani. Nikasema hela kukaa ndani na kuizungusha ni vitu viwili tofauti. Akasema hapana, siko tayari. Basi baada ya kutoka hapa kwenye maombi jioni, kanipigia simu.
Baada ya kutoka kwenye maombi,
Baada ya kutoka kwenye maombi hapa nirudi nyumbani muda wa saa 1 ile Ndio.
akapiga simu.
Alipopiga simu akasema, kwani upepo wa sasa hivi wewe unauonaje kuhusu biashara?
Ndio.
Nikasema mimi upepo nilikuwa nauona huko vizuri. Kwa kuwa wewe hauna utayari na hiki, basi mimi siwezi nikakulazimisha. Inatakiwa mtu uwe tayari na kazi unayoifanya. Akasema